Kwa nini darsa imechelewa dakika 10? Lakini huyu kwenye mpira atataka aongezewe, ataka masaa mawili, au kwenye ngoma. Sasa huu ni msiba. Ukiona Waislamu au wanaitwa Waislamu au tunajiita Waislamu tumefikia hali hiyo, ujue hapo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kujiuliza kwa nini huyu halalamiki kwenye mambo ya kipuuzi, la bora ili goma likesha, lakini ndio kwanza yuko tayari yeye akachangia kwa wapiga ngoma kwamba ngoma iendelee, jamaa mimi nitatoa 100,000 hii japo nusu saa tuipate. Na mwingine atakwambia ningekuwa na uwezo ningeweka mpira uwe mwisho dakika 120, na ikitoka sare tuongeze tena dakika 120, alafu hapo yaje matuta. Watu wako tayari. Sasa hii ni msiba mkubwa sana. Sasa sababu watu hawajui, ndio wanaona kila kitu anampa mzungu. Ah, wazungu wamegundua hivi, hakuna. Wewe ukiambiwa kwamba theater kuu ya German imeandikwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno haya bihasbi ibn adam luqaimat ma yuqimna sulbahu fa in kana la budda lahu au fa la budda lahu au fa fi riwaya la muhala lahu fa thuluth li ta'amihi wa thuluth li sharabihi wa thuluth li anfasi. Kwa sababu gani? Nyuma ya hadithi hii inasemaje? Nyuma, ma mala ibn adama wi'aa sharra min batnihi, hajajaza mwanadamu chombo kilichokuwa shari kibaya kuliko tumbo lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka kitu kinaitwa taalil. Kwa nini nasema hivi? Ndio maana ya taalil. Bihasbi ibn adama luqaimat, inamtosha mtu ale vijitonge tu, vijitonge vile ma yuqimna sulbahu, vitakavyosimamisha uti wake wa mgongo wa kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kufanya katika pirika zake za kutafuta maisha yake. Fa in kana la budda lahu, au fi riwaya fa in kana la muhala lahu, ikiwa hana muhala lazima ale, basi awe na tahadhari hii. Fa thuluth li tuami, aweke thuluthi moja kwa ajili ya chakula, wa thuluthu li sharabi, thuluthi moja kwa ajili ya kinywaji, wa thuluth li anfasi, na thuluthi moja kwa ajili ya pumzi zake. Asile mpaka ikakosa nafasi ya kutia maji, asile mpaka akaimeza ile nafasi ya pumzi, asile mpaka tena akakosa tena kila kitu, akawa tena mtu kavimbiwa. Hii ni madhara. Halafu akaandika Alqail Muhammad bin Abdullah. Wao ndio wakubali kwamba mtume, lakini wao Muhammad bin Abdullah ma mala ibn Adam ya ashara. Hii Yesu amekiona, na kweli maradhi mengi yanatokana na kula kula, na ndio maana sasa hivi mili yetu imekuwa rutuba ya maradhi. Kumbuka Mtume swalla salam alipopeleka ujumbe kwa Muqawqis kwamba anamtaka mfalme wa Muqawqis wakati ule, anamtaka aingie kwenye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na kwamba mtume na Isa au Yesu hawako tofauti. Alichotumwa nacho Isa au Yesu ndo alichotumwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamkubali Isa mwana wa Maryam. Alipomtuma akasema nimekubali, nitafikiria. Akatoa zawadi, akatoa zawadi ya makeup, akatoa zawadi ya watumwa wawili Suria wale. Mmoja mtume alimchukua yeye Maria Qibtiya, mmoja akampa Hassan bin Thabit, akamletea na daktari. Mtume swalla salam akamrejesha daktari, akaambia zawadi zako nimezikubali, lakini daktari warudi, kwa sababu inna qaumun, hakika sisi watu, la naakulu, hatuli hata najua, mpaka tuwe na njaa, mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna, na tunapokula, la nashba'u, hatushibi sisi. Afya, kwa sababu anaipa digestion nafasi yake, anaipa uwezo kongosho kufanya kazi yake, kutoa insulin ilivyo. Sasa leo mtu anakula mpaka anavimbiwa insulin mpaka tena inaemewa, inakwisha. Sasa anakula mpaka digestion sasa mpaka figo sasa, maana hao wanatupiana figo nayo inafyonza mifuta. Hii ndio majanga, ndio maana Mtume hakumtaka daktari. Sasa na sisi kama hatujajirudi miongozo yetu, kwa sababu Uislamu haujaacha kitu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, kama sikosei katika sura Al-An'am, hatujabakisha chochote katika masuala ya kidunia na akhera, masuala ya kiafya na kila kitu ambacho ni muhimu kwa huyu mwanadamu ambaye ndio khalifa wa dunia, hatujaacha kitu chochote katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chote chenye maslahi kipo, mpaka afya yako na yangu yote ipo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ameletwa ili kututoa kwenye viza vya ukafiri na ujinga, ili atulete kwenye nuru moja tu, nayo ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kama tutamfata ipasavyo mtume huyu sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyotuagiza kuyafanyia kazi, bila ya shaka umma utatengenea na kila kitu kitakaa sawia. Kama si hivyo, tukajifanya sisi ni wajuaji sana kwa sababu tuna madigrii, tumezaliwa mjini, tutaingia kwenye majanga, alafu baadaye tuseme adui nani, mbaya nani, kumbe sisi wenyewe tumejiingiza kwenye matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alishatuambia na kutuonya na kutupa tahadhari, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwa mikono yenu kwenye maangamizi. Sasa wengi labda wanajua maangamizi, mtu kujitupa kutoka kwenye ghorofa mpaka chini, kujiingiza labda kwenye msitu wa nyoka, mamba, au kuangamia labda mtu kutoka usiku na pengine katika mji kwamba majambazi usiku ndo kawaida yao. Wengine wanajua kuangamia hivi. Vile vile kuyaacha maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafanya kujua kwamba Mtume yeye hajui kitu, kwa sababu umiu, hajui kusoma kilichoandikwa na kuandika. Lakini pamoja na hayo, yeye kwa Mtume ule ni muujiza. Mpaka leo fikra zake na maneno yake watu wa magharibi wanayatumia, na mpaka kesho wataendelea. Kitu chochote walichokigundua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa atasimama mtu ajitie eti yeye kagundua kitu fulani, kwa sababu hatuna uelewa wa dini yetu, hatutaki kusoma, tuko bizi na masomo ya kutafuta si dunia, ndio tunaona na kuwasifu kwamba profesa fulani si kutoka Amerika, ndo sana ni hawa Amerika au Paris, si German, from hao ndio onekana mabwana. Na mpaka leo fikra za watu zimejengeka. Utapomwambia mtu leo nitaruka naenda Paris, anakuona si umeenda wapi, kumbe unaenda kwenye jiji ambalo halina ustaarabu wala wastaarabu. Kwenye magadeni yao Paris, kuziniana ni kitu cha kawaida, na wewe utakaojaribu kutizama utakamatwa na atakushtaki, ananipiga chabo kwa nini? Hiyo ndio ilivyo huko. Mambo ambayo liwati na kuoana madume na madume kuoana, kusagana wanawake, hicho ni kitu cha kawaida, japo wanaitwa ni watu walioendelea. Hakuna kama mahala hakuna Uislamu, hakuna kuendelea. Uislamu ndio uliomfundisha mtu kuvaa vipi, ajistiri vipi, avae vipi, awe anapokuwa na mkewe na mumewe vipi, awe anapokuwa na watoto wake na maharimu wake, awe vipi, vipi anapotoka atoke vipi. Sasa wewe, kwa sababu hatuna time ya kujua swala zetu, hatuna time ya kujua zaka zetu, hija zetu, kwa hiyo tuko busy tuna dunia na kutizama mipira basi, kutizama TV, kufebuka, kusepuka kwenye mawasa saa 24 mtu haoni shida usiku kucha mpaka akapitwa na alfajiri, kwamba yeye anachati tu kwenye mitandao, wala haoni hasara na aibu kupitwa na alfajiri au kupitwa na kipindi cha swala kwa sababu ya mpira. Lakini tukawa sisi wajuaji sana mpaka pale sasa linapozama jahazi sasa kwenye mkondo wa Nungwi, ndio tena hapo kuna watu tena au wanaojiita maprofesa sijui watu wa madigirii kutafuta mashekhe. Sasa mnasemaje kuhusu hili? Au dini inasemaje? Tufanye nini? Maana kwa mashekhe ni kama tambara la deki, utalihitaji pale ambapo unapotaka kupiga deki hakadha. Sasa watu waone. Sasa wewe theater ya German imeandikwa maneno haya, na kweli sasa hii maradhi mengi, mtu anakula ovyo, vyakula vilivyokuwa vifai kwa mtu anakula, mtu anakula alafu anaenda analala hapo hapo. Uislamu unasemaje? Mtu anapokula atembee hatua 100. Haiwezekani anapokula kama atakalala pale pale aswali raka mbili. Kuswali raka mbili ni sana kwenda hatua 100 pale, inakuwa tayari figo iko kubali, kishaipa uwezo fulani wa kijoto la kimaumbile ya kufyonza kile kilichokuwepo. Sasa anakula lala, na mtu kala pilau isha anaenda lala, wewe unategemea nini? Figo itafyonza mpaka inachoka. Inapochoka unaambiwa figo yako inaendelea kufeli, Figo yako hii inafanya kazi yani 24% unaambiwa. Kwa utakuwa wewe unapewa madozi ya madawa. Kwa hiyo hakadha, kwa sababu gani tumeacha mafundisho kubwa? Mtume sallam yeye kaja na nuru moja kuondosha viza vyote vya ujahili, na katupa miongozo. Sasa hivi watu wa kidunia pande zote sana, si hapa tu, kote mpaka Ulaya, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, sehemu nyingi sana, mpaka Khaliji au Gulf, kila mmoja anatizama pato lake litaingiaje kwenye pato la taifa, vipi litapiga hatua. Sasa miongoni mwa hatua za dunia zilizotizama na wajumbe mbalimbali kwenda kuhudhuria kukutana na watu wanaojifanya kwamba wao ni wainuaji uchumi, wengi wamesema kwamba utalii una faida kubwa na tija, na mpaka kuna watu wanazuoni nao hawajatafakari katika hizo dunia au katika lile taifa ambalo linalohimiza kuhusu utalii, halikukaa nalo, au wanazuoni hawakukaa katika taifa lile au katika mji ule wakadiskasi utalii wa aina gani tunaingizwa kupigia kampeni na debe, na kila mmoja akafanya takallaf ya kujikalifisha kuitoa aya au kuitoa hadithi ambayo ya kuridhisha watu waliompa oda hiyo. Sasa utakuta wale wanazuoni kama hawajajitizama na kutizama mbele na kuwasoma watu hao wanaojiita demokrasia, na watu wa demokrasia dunia nzima, wao kawaida hawana dini, hatima yake wataingia kwenye mtego, au wanaingia kila dakika kwenye mitego, alafu kuja kunasuka kwake shida, na kitakuwa kishawekwa hoja na dalili kwa waliokuwepo na kizazi kijacho. Watasema shekhe fulani alikuwepo kwenye kikao hichi, shekhe fulani alihudhuria mkutano fulani, na shekhe fulani alialikwa na shekhe fulani kutoka sijui anaitwa kimataifa, sijui wa international, sheikhul alamia, sijui. Basi sasa hivi kutasikia kuna shekhe sijui wa kimataifa, alafu kuna shekhe sijui wa kitaifa, alafu kuna shekhe wa nani anaogawa hapa? Mwanachuoni ni mwanachuoni, na ndio maana sote tukaambiwa tuwaheshimu wanachuoni bila kujali huyu mwanachuoni anatoka wapi. Leo suala la kuheshimu mashehe au wanawazuoni limeondoka. Ndio maana leo yani mtoto kama mimi sioni tabu kumshambulia labda shekhe fulani ambaye anajulikana kielimu, aidha kwa hoja yake huyu mimi sikuridhika nayo, kwamba mimi msimamo ni fulani, kwa hiyo atamtukana hajali kama yule, hata kama ni shekhe wake. Hayo tunayashuhudia hata kwenye mitandao mbalimbali, na mitandao ndio kwenye sehemu ya watu kujitangaza na kutukanana na kukashifiana, huku vijana wanaharibikiwa elimu ya dini hawana. Kuna watu kukoga janaba hawajui mpaka sasa, kukoga hedhi hawajui mpaka sasa, hawajui hata kuswali kwao hawaswali mpaka sasa, hata mimi mwenyewe kutia udhu mpaka sasa sielewi. Hakadha watu wanabaki kutukanana, hishma, tauqiru ulama haipo. Kwa hiyo mtu leo ni tabu. Wewe tizama zama hizi zilizojaa pombe na uzinifu, kwamba uzinifu ni halali na pombe ni halali maadamu una kibali. Eti atatoka mtu hamjui hata mudhafu ilei, ukimfuatilia kwenye zile klipu zake mudhafu ilei huyu utaona anamtia dhumma au fataha. Siku ya kwanza ndio umekosea, siku ya pili, siku ya tatu utamkuta kwamba hapa nahau haipo. Mudhafu ilei kakwambia nani wewe, akatiwa dhumma au akatiwa fataha. Mudhafu ilayhi ni majruru daima, wa kullu ma jaa ayun wa kullu ma jaa kullu ma jaa baada kulli jurra daima wa halumma jara. Watu nahwiyun wanakwambia kila kinachokuja baada ya kullu na kila kinachokuja baada ayun, kullu bid'atin dalala. Utakuta kwambia mtu kullu bid'atun, ala wapi? Ina maana kwanza arudi akapige goti asome lugha. Ndio maana Abu Hanifa mwanachuoni mkubwa sana rahimahullahu ta'ala alayhi, wajaala Allah subhanahu wa ta'ala mathiwahu jannat al-firdaus, Umama radhiyallahu ta'ala anhu yaqul anna rajula, kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anna rajula, kwamba kuna mtu mmoja saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam fi siyaha, kuhusu utalii. Alisema ya Rasulullah, idhan li fi siyaha, niruhusu mimi utalii. Siyaha, saha ya siyaha, siyaha, utalii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichelewa kidogo, na Mtume akimwona anachelewa alikuwa hakurupuki swali, yani bila shaka alikuja Jibril akamwambia jibu hivi. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati anatoa fatwa anaijibu, alafu baadaye anamuita yule mtu, aina rajul, yuko wapi? Anaitwa, anaambia hivi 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 hivi. Mfano alipoulizwa ya Rasulullah, iwapo mtu kafa katika maarika, katika kuipigania dini ya Mungu akafa, je, anasamehewa kila kitu? Mtume akamwambia naam, anasamehewa dhambi zote. Yule mtu alipogeuka kurudi kuondoka, Mtume akamwita, illa dain, isipokuwa deni. Ala dhalika Jibril, ameniambia hilo Jibril. Deni alisamehewa, deni la mpaka ulipe. Na hilo ndio la mwanzo, watu wanatakiwa mtu atakapofariki tu alipe madeni yake yote, alipiwe. Katika rasilimali yake hamna kurithiwa, katika mali yalipiwa madeni yote. Alafu kitakachobaki sasa ndio watu warithi. Kikisha tena basi watoto na yeye tafuteni nyumba zenu mjenge. Nategemea urithi tu. Ngoja baba afe urithi. Tafuta. Baba katafuta. Wengine waitwa wanamlaumu babake. Baba kwa nini kajenga Kwarara? Baba kwa nini kajenga Kibonde Mzungu? Sasa we jenga Mwembeladu Center. Yeye ndo kajenga kule uwezo wake. Kapiga hesabu hapa Mwembeladu Center siwezi kupata kiwanja. Hata nikipata kiwanja milioni 100 hakitoshi. Kwa hiyo akaamua huko, wakati yeye pengine kanunua 20,000 tu kichakapunda. Kapata eneo lake kubwa, yeye kajenga, ana enjoy. Hadaiwi kodi, haji kugongewa baada ya mwisho wa mwaka huu. Sasa na wewe kijana usimlaumu baba kajenga kichakapunda au kajenga jumbi. Wewe sasa pambana ujenge Mwembeladu Center au Mlandege pale. Kama rais. Fanya hivyo mtoto anatoka adabu bwana. Mzee ubaya wake na mzee anapojenga anasema kwa ajili ya wanangu. Alafu wewe unalitofukia adabu. Hakadha akaambia inna siyahata ummati, hakika utalii katika umati wangu aljihadu fi sabilillah, kuipigania dini ya Mungu jihadi. Na jihadi imegawanyika. Kwanza kuna aljihadul akbar ambayo kupambana Waislamu na makafiri kama alivyofanya Mtume swalla salam katika Badri, katika Uhudi, Hunaini, Taif. Kuipigania dini sio kupigania matumbo kwa ajili ya siasa, kuipigania dini, na atakayekufa pale ni shahidi. Hiyo na jihadi, isipo jihadi pia watu wakafanya harakati za kuitangaza dawa, ni jihadi. Watu wakatoka hapa kwenda mahala fulani kwenda kuitangaza dini, ni jihadi. Sasa sisi je, huo utalii unaopigiwa debe na kutolewa aya na hadithi, utalii gani? Utalii huu vichupi vilivyokuwa haina adabu, ukikutana na mtu kama ng'ombe au huyo ng'ombe afadhali ya jambo, utalii gani unakusudiwa? Waislamu hiyo unaweza kufanya utalii. Mfano, wakati ile jumuiya ya Waislamu kubwa Afrika Mashariki ile na Kati ilikuwa inafanya kazi kila miezi mitatu inampeleka mwanachuoni. Ndio unakuta kina Hassan bin Ameri si wageni Lubumbashi na historia yake si wageni. Ukienda Kampala na Sereko si mgeni Hassan bin Amiri, kwamba ni watu ambao walikuwa wakenda ile jumuiya yao ilikuwa ni kubwa sana na ina uwezo wa kifedha na kimali, na walikuwa na maeneo walisapoti. Wewe leo ukiambiwa ile ikulu ya pale ni mali ya Waislamu, wewe utabaki Na pale ndio ilikuwa markazi kuu. So hizi markazi unazojua weza leo ni markazi kuu, pale wanatolewa wanazuoni. Nenda Kampala miezi yake mitatu na posho yake kila kitu. Baada ya miezi mitatu hajarudi, anapelekwa mwingine. Wewe utaenda Kampala, wewe utaenda Mwanza, utaenda Shinyanga kuisomesha dini. Hiyo ndio siaha, ndio wale zivumbua. Baki Dar es Salaam likiitwa Mzizima, wakasema jamani, hili jina halifai. Na hili limetoka wapi? Pale Mgogoni ndio ilikuwa markazi kuu ya Uislamu. Wakasema Mzizima hii itakuwa maiti hapa, bali kuanzia leo itaitwa Dar es Salaam. Mzizima ikafa. Sasa hivi imebaki Mzizima Mikumi.
Wewe Mikumi ya wapi? Mzizima pale Mikumi. Ipo sehemu Dar es Salaam inaitwa Mikumi, jirani ya marehemu Sheikh Yahya Hussein rahimahullah ta'ala alayhi. Mzizima, lakini jina hili limekufa, sema watu sasa wakalibadilisha Dar es Salaam, lakini ilivyo ni Dar es Salaam, nyumba ya amani. Na kweli na ilikuwa ni nyumba ya amani na ustaarabu, watu wanaojua kuvaa nguo, si wanyama. Hakadha Dar es Salaam, na wanazuoni wengi walitoka, na hatima yake pakabadilishwa badilishwa mpaka mitaa kama Ilala, ukaambiwa Ilala, Ilala maana yake la ilaha illa Allah, wakisilimisha watu pale. Wewe una haja ya kufuatilia historia? Wewe unasema nishusha Sheikh Kilango. Sheikh Kilango unajua nani pale? Sheikh Kilango pale alikuwa ni shekhe anaitwa Sheikh Musa Kilango. Alikuwa mtu wa harakati kusomesha dini pale na dawa. Wewe ukienda Msasani, Msasani unajua watu makafiri wafanya kila njia mfumo Kristo kubadilisha ili watu wasielewe. Pale alikuwa Musa Hassan akisomesha. Sasa ndugu zetu wakitoka Msumbiji, wakitoka Mtwara, kwa Mchachani, yani kwa Musa Hassan, na huko msikiti Msasani pale unaitwa 1936 hata leo upo hakadha. Kwa hiyo wanawazuoni, mashehe, mausali, linapokuja zumari la kuwashirikisha mashehe kwenye jambo fulani, wanatakiwa kwanza wasikurupuke. Hii dunia sasa hivi haina habari ya akhera. Dunia sasa hivi imejaa habari ya dunia tu. Vipi hapa mimi nitaingiza pesa kupitia hapa? Vipi tutapata bucks za watu na hivi, tufanye hivi na nini, tufanye hivi, ngoja hapa itabidi wanazuoni waitwe hapa, ustazi waitwe, watatusaidia hivi. Kama watu wa demokrasia walivyotupeleka mchomo kwenye malezi ya watoto kwamba wasipigwe, mpaka watu wakafikia kudiriki kuikanyaga kanyaga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto muru auladakum bisala. Watu wa demokrasia kikataka si kushirikishwa wanazuoni. Wanazuoni hawataki kurupuka, kwanza wakae na wadiscuss, vipi utalii huu aina gani? Ikiwa wewe tunatangaza utalii huu tunashindwa, angalau Abeid Amani Karume rahimahullahu ta'ala alayhi aliyokuwa anaweka nguo pale airport la bandari, anayekuja kwamba hapo unaingia kwenye mji wa watu wastaarabu, si mang'ombe na mabuzi wanawekewa nguo. Japo tunajitiatia tunafuata nyayo zake. Sasa tuanze kuweka nguo pale airport na bandarini, akija tumtalii hizi hapa bwana, hapa sheria za hapa huko siku hizi kwenye internet bwana, unapoingia Zanzibar tutaki kwenda mtu uchi hapa kuvaa vichupi, subutu. Sasa leo watu waanze kupayukwa, wakaalikwa watu sijui watu wa dawa wa kimataifa, sijui wa kiulimwengu, ili kuweka hapa katika kuja hapa, alikuja tu mwanachuoni fulani mkubwa sana bwana, tena huyo wa kimataifa. Wewe kakwambia nani kuna mwanachuoni wa kimataifa wa kitaifa? Mwanachuoni ni mwanachuoni tu, na kokote anasalisha anapokwenda, tofauti na Ukristo. Wewe toka hapa kasalishe Vatican kule kwa utapewa, lakini wewe toka hapa Muislamu, Maka utasalisha, kokote utasalisha, kwa sababu hukumu za kusalisha ni zile zile. Raka ya kwanza usome katika swala za kujirisha, utajirisha, za kusirisha ni vile vile, ndio dini moja hiyo. Kwa hiyo watu wawe makini, tunatahadharishana kwa tujue, inna siyahata ummati aljihadu fi sabilillah, huyo ndio jihadi. Kwa wanazuoni na wasijipoteke mijini tu, tutoke mpaka mashamba, wanazuoni waende mashamba vijijini huko, sio watu kanane kwenye mitandao. Watu hali mbaya vijijini huko, hapo Dar es Salaam hali mbaya, Unguja hali mbaya, takwambia tena kwenye vijiji. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, watoto wenu swala idha balaghu 7 sinin, wakifika umri wa miaka 7, wadribu alayha, na muwapige juu ya swala tano hizo wakiziacha, wakileta uzizo. Idha balaghu 10 sinin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wakifika miaka 10. Ukisema hadithi hii sijui dhaifu. Hadithi wewe haikubali Bukhari. Wewe wa zama hizi, zama za ulevi na pombe, usagaji kwamba ni halali na ubaradhuli ni halali. Leo ukimkamata baradhuli ukamtia jela, dunia nzima itapiga makelele. Halafu leo mnadanganywa, sijui kuna mtu Marekani, sijui alikuwa kila witi watu. Kulawitiana Marekani ni jambo la kawaida, na kusagana Marekani ni jambo la kawaida, mpaka wanaoana madume kwa madume, majike kwa majike yanaoana, na mpaka mtu anaolewa mpaka na mbwa anaoa mbwa, ni mambo ya kawaida. Alafu unakuja ufanye kazi zako unabaki tu. Wamejua watu wana mambo yao, wana chaguzi zao. Sasa lina treni gili, muwe macho, jiulize wewe. Ulawiti Marekani jambo la kawaida. Mashoga wangapi wamepiga kelele waliokamatwa katika nchi nyingine?
Kwamba tunazuia msaada. Uganda ilipotangaza kwamba nisikubali mambo ya ushoga, kila mmoja wametoa mabenki yao wameyafunga. Alafu leo je, udanganyo, unakaa unapoteza muda, una edit mambo ya kipumbavu ya kipuuzi, badala ya kwenda ukafanya kazi ya kutafuta riziki ya halali ukala wewe na familia yako. Mtu anakaa kitako, anatia bando, gharama, ana edit jambo. Upuuzi mtupu. Kwa hiyo lazima hapa tukaingizwa mchomo kwamba na wengine wakasupport watoto wasipigwe. Kupigwa mtoto ndo atanyooka pia kwa fimbo vile vile sometimes. Na Mtume swalla salam hakuacha patupu, bali aliweka mtoto apigwe vipi. Ndio maana Mtume kaharamisha mtoto asipigwe makofi mpaka mtu mzima, asipigwe usoni na asipigwe pigo la kumvunja au kumuumiza. Kwa hiyo wale wanaopiga watoto si pa pa, ni makosa. Ndio maana ukaharamisha mpaka ngumi. Kwa hivyo sababu hutaki. Na tazama watu wa magharibi, ili upate maksi nyingi za ngumi umpige mtu usoni. Yaani ukishamtandika ngumi moja tu heavy weight ile pale, na hata akifa pale hamna kesi pale. Wewe ndio sababu ndio hiyo, zile ndio zinachukuliwa pointi, sijui umempiga tumboni, sijui kwenye paja, lakini mpige kitu, naomba kila mmoja anavizia uso. Na ndio maana wengi waliopiganaji wanakuwa matahiro wale, unaona anacheza hivi kama ana shetani sio, anayumba namna hiyo. Nafahamu maskhara jambo likataza Mtume, alafu nyinyi ndio mlisherehekea ile kuliweka mbele na kuliweka mapointi hakadha. Kwa hiyo tuamkeni.
Kijiko cha chai cha uwatu na nusu kijiko cha chai cha basoda, unavichanganya pamoja, unaweka maji lita 2, unachemsha barabara, inatoka nusu inabaki lita 1.5. Ichuje hii, kunywa kikombe cha chai kidogo mara tatu kwa siku. Mara tatu kwa siku. Ukishaitumia hii kila siku unatumia mara tatu kwa siku. Itakapomaliza utaifanya tena mpya, kwa sababu hii haina madhara yote. Hii ni product au tunasema tibalishe, tofauti na makemikali. Makemikali ukiwa na homa sasa hivi ukimeza midonge yao sasa hivi utapata joto, lakini ushaharibiwa kitu kingine, kwa sababu hizi zinatibu asili. Na sukari inatibiwa juu juu, alitibiwi lile shina kongosho, tibiwa juu juu kuzuia damu kuibalance. Ikiwa vidonge vikifeli vile viwili, kuna kimoja kinene kile kimoja chembamba, unaanzia dozi hiyo, inakwenda ile kifeli tena ni unaambiwa upige sindano zile ya Coca-Cola na ya maziwa sio zile. Hapo tena ndio basi. Na kila siku ukenda wewe unazidi kunyong'onyea, na watu hautokani na ile dhana, dawa hizi zinaua figo, dawa hizi zinaua si maini, si dawa, hamna. Wangekufa hao wazee wetu kwanza toka zamani. Haya madawa kwani hospitali zimeweza kujengwa miaka gani? Si elfu moja mia ngapi? Hospitali ya kwanza imejengwa mwaka gani? 1800 kama 55, si kitu kama hivi. 1800 sio na ngapi? Haya miaka hiyo ya nyuma walikuwa tu kwa na wengi walikuwa sio kwenda hospitali. Kwa hiyo tumia hii ni product. Product ziko nyingi. Kuna product wengine wanatumia za Kituruki, si za wapi, wala zikawa nani. Lakini hizi wewe unaitumia asili yenyewe. Haijachanganywa na madawa. Na dawa ambayo natural ni ile yenyewe, haijatiwa kitu. Maana utakuta habasoda utaambiwa imetengenezwa kisasa. Sasa ukisema habasoda imetengenezwa kisasa, ina maana ishatiwa mambo. Na hapo hapo utakuta expire date, ishatiwa vitu vya chemical. Lakini wewe kitu chukua vile vile kizima, natural yake. Habasoda yenyewe chemsha kunywa. Majani ya mkunazi mwenyewe unayachuma, unachemsha, unapata kitu kibichi. Samaki fresh bana, tofauti na samaki akishatoka kwenye mafriji huko miezi 6 mipeduu utaluisha hii. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza dawa hizi, na ni dawa ambayo mujarabu sana, ya uhakika biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia ibadilika. Ushatumia madonge miaka mingi na hamna tija, sasa tawakal kwa Allah kwa kupitia upande huu, kutumia zile vitu vya natural. Kama hilo kutajia mtu ambaye hata anahisia, kuna mwingine ukimgusa hapa kama hujagusa kitu, hai sasa kuguswa hata ukimnyugua. Na hata maradhi ya sukari nayo yanasababisha Anaweza mtu mpaka akatafunwa na sisimizi kwenye kidonda, wala hisi, mpaka akihisi tena shalani hakadha. Sasa ziko mbadala hizi, tumia. Na kwa wale wenye matatizo labda umajimaji mwingi ukeni, hii dawa pia itawafaa, na ujoto joto ukeni itawafaa sana. Na maradhi yote kama hayo pia, kutoa mafua, mapafu. Yapo maradhi yameingia, wewe utashangaa ukiambiwa toa mafua. Mapafu yanatoa mafua hatari kwa afya ya mtu. Yapo haya matatizo. Na hata dawa zake hazitambulika kubwa, utapewa labda antibiotic basi. Utapewa antibiotic. Utapewa sio ya penicillin, utapewa mara Flagyl, kama sindano utapigwa gentamicin. Ndio sana gentamicin zinakuwa ngapi? 10 zinaona. Moja asubuhi, moja jioni kwa siku 5. Kila after 10 hours unapigwa. Ndio kwa siku unapigwa mara mbili. Tatizo badilika. Hii ni aina ya kwanza hii dawa. Halafu tunakuja awamu ya pili ambayo ni zote za kutaja hapa za maradhi ya muda mrefu mtu anateseka. Mwingine hajui kinachomsibu nini kwenye mwili. Mwingine maradhi yameambatana na hasadi na uhasidi, na kadha na kadha. Ni mtihani ambayo Allah ametujalia sisi miti hapa katika hasa visiwani hapa miti mingi tuna alhamdulillah, na kwa Tanzania kwa ujumla, lakini mwingine haijulikani. Tunakuja aina ya pili ya dawa ambayo ya kutibu hayo maradhi ya muda mrefu, na mtu anaumwa anatumia madawa haponi, hajulikani, madawa hospitali, analazwa kila muda fulani, yeye kwa tena kapumzika siku mbili, siku ya tatu mgonjwa, imekuwa mwili wake ni rutuba ya maradhi, matatizo. Ya pili, muranha, moringa au mrongo anaitwa Swahili, ni mti ambao muhimu sana. Muranha ni katika miti ambayo muhimu ni mronge, lakini una vitamini nyingi sana na una faida nyingi ule, na una faida nyingi sana ule mti mronge, na upo umejaa. Wengine wasiojua faida zao wanaukata, hauelewi. Kumbe ni mti ambao wewe kama unao kwako uchume majani yake yale, anika ndani, yakikauka yasage, yatwange, upate unga, weka, utakuwa unachukua unakorogea kwenye chai unakunywa, kwa kinga ya maradhi na tiba ya maradhi yaliyopo kutokana na ilivyo, sababu mronge ni tiba lishe. Mronge unachukua kiganja kimoja, alafu kuna dawa inaitwa sufa, lugha yake inaitwa athufa. Unachukua ile nusu kijiko cha chai na thaumu, kitunguu thaumu chembe tatu, na vile vyetu vya Kiafrika vile ndio vizuri, vile chembe tatu zile, sio vitunguu vitatu, ni chembe unatoa. Ukipata ile matunguu makubwa makubwa ile kimoja tu kinatosha, kikate vipande vitatu. Kuna matunguu makubwa ukitoa punje moja kubwa sana, kate vipande vitatu. Vile unachemsha pamoja na majani ya mronge, saumu. Mronge kiganja kimoja, sufa athufa, sufa ya chenga nusu kijiko cha chai kidogo, thaumu, thaumu ni kitunguu thaumu ile chembe tatu unatoa, kama zile ndogo, kama vile vitunguu vidogo vidogo vyetu, chembe tatu. Menya, kikosha kile, kisage sage au kikatekate vipande vipande, tia. Kama yale mitunguu mikubwa ile, chembe moja tu ile inatosha. Utaikatakata ile vipande vipande, unaweka mle. Chembe tatu vitunguu saumu. Unaweka maji lita 2, chemsha. Utachemsha vizuri kabisa, itabakia lita 1.5.
Utakunywa kikombe cha chai mara tatu kwa siku. Hii kwa maradhi yote ya muda mrefu, au unasumbuka unatumia madawa bila mafanikio, tumia kirutubisho hichi, kitakusaidia katika afya yako, kitakuweka sawa sukari yako, kitaweka sawa damu, kitalainisha damu, damu itapeleka vizuri, presha ya damu ya kutembea vizuri kwenye mishipa, damu kuwa nzito, kwa sababu pia tatizo haipiti vizuri kwenye mishipa. Kwa unaweka, inalainisha damu. Maumivu sijui ya kichwa cha mara kwa mara, sijui kipanda uso, kichwa kizima, kiza cha macho, na vitu vingi tu ndani ya mwili. Tumia hii. Sijui unakaa miezi miwili usikie hamu ya tendo la ndoa, ni maradhi pia. Sasa ikiwa ni maradhi ya kawaida au maradhi ya jini, maradhi ya uchawi, maradhi ya siri, inshallah biidhnillah utakaa sawa afya yako. Pesa ya mradi wa maji ukautekeleza vile ipasavyo, asilimia zote 100, ule ndio uzalendo, kwamba bwana, niliingiziwa pesa kiasi fulani zilikuja za mradi wa maji eneo fulani, shehia fulani, tumetumia, tatizo tumelitatua, ukapeleka 100%. Lakini leo si ajabu mtu tu mmoja tu kakosa uzalendo, kasikia ule mradi umefeli, milioni 700 zimerambwa. Sasa usio minal iman, miongoni mwa hubbul watan. Na Mtume katanguliza jari na majururu kwamba kutilia mkazo, kama ilivyo walillahi ghaibu samawati, kwa sababu ingekuja ghaibu samawati lillahi, watu wangesema wako wengine wanajua ghaibu, lakini Allah kafungia jar wa majururu, kaiweka mwanzo muqaddam lillahi, hakuna mwingine anayejua mambo ya siri, si mganga, si mchawi, si jini, si malaika. Jini anajua mambo yaliyopita kama mimi ninavyojua na wewe mambo yaliyopita. Mapinduzi yaliyotokea mwaka gani tunajua. Sawa, vita vikuu si vya dunia vilitokea mwaka gani? Haya mambo yaliyopita, lakini mambo ya mbele hayajui jini, shetani wala mtu. Ni kudanganywa mtu. Na mtu akiwa kisha bezi mwili wake kwenye ushirikina, Mungu anampeleka kule kule. Nuwalihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Basi tunampeleka kule kule alipo. Kwa hiyo huko ukiambiwa mama yako ndio mwanga mkubwa, tena huko mwenyekiti, tena na ukatibu mkuu anao, ana kiti anakalia huko, wewe nakupeleka huko. Baba yako ndio chawi kubwa huko, inakupeleka usio ulikokwenda. Na hapa toko unatoka babako mwanga. Hayo unategemea majibu gani? Sasa inatakiwa watu wajiongeze. Na madaktari sio watu wa kupinga pinga tu. Usitumie, usitumie. Fanya research. Ushaambiwa mwarobaini unatibu homa, usipinge pinge tu. Chukua mwarobaini, nenda nao maabara, chunguza. Ikiwa miezi 6, mwaka, miaka miwili, mitatu, afu tuletee kitu. Sasa ukiwa ni sumu utasema nimeufanyia research miaka mitatu na sumu. Sio upinge pinge tu. Situmie. Kwa hiyo mtu daktari sio ukae tu kwa kutegemea gabala, jiongeze. Uwe pia mbunifu, mtu wa kufanya research. Kwa hiyo na kula yetu, mtu yeye haendi kulala kwanza mpaka ale chips na Coca-Cola. Au unakusudia nini? Kwa hiyo mwisho atakuwa na kiwanda tu cha kuzalisha gesi. Na hospitalini gesi zishawashinda hizo. Mtu anapiga biriani usiku anaenda kulala. Au unategemea nini? Figo inakufulia mbali, inafyonza mafuta mpaka inakufa. Inachoka mwisho. Moyo nao na ambao unatanuka. Moyo sio unatanuka, moyo uko vile vile. Umezidiwa na mafuta. Sasa ukitumia vitu hivi, ule moyo utarudi katika mahala pake. Kwa sababu hizi dawa pia zinaunguza mafuta. Hizi ninazokutajia, nimekutajia kwanza na kutajia na nyingine. Wewe utaangalia, tumia hiyo. Ikiwa vipi, tumia ya pili nilokutaja ambayo ndipo hapa. Wewe unategemea magesi. Na magesi hospitali na chochote. Sasa hivi hata nywele ikiwasha, ukienda hospitali unaambiwa gesi. Ile nywele ikiwasha basi gesi. Sasa hivi yani wenyewe washaemewa madaktari. Hawajui nini wafanye. Kwa hiyo ukienda utakuwa unapewa kifurushi chako cha madawa. Ukienda utaambiwa una acid nyingi.
Sasa kama gesi nyingi sasa tuweke mitungi ya gesi sasa. Jambo hivi. Mara utaambiwa sio wewe una allergy usile hicho, na karibu watu watazuiwa watu mpaka maji wasinywe. Maana madaktari wenyewe kama daktari wetu kama unavyojua, kuumiza kichwa sawao kwa ile tatizo au utafuta wepesi. Kama kidonda sio kimeshindikana, sio waumize kichwa, hichi kidonda kwa nini akisikii dawa? Tukifanyaje? Yaani mtu akamaliza utaalamu wake na pia akajiongeza na yeye. Kwa sababu usiridhike tu sababu umesoma. Baki wengi wetu hawana tajaribu ya kufanya kwamba ni mtu daktari kasoma alikosoma huko, kwamba akaja naye akawa ni mtu wa research. Kwa hiyo karidhika na gamba lake from China, from Cuba, from Russia, yeye kisharidhika, au from Muhimbili. Basi tena hapo huna cha kumshauri. Mi doctor bwana, mi MD bwana. Mwingine atakwambia mi MMD. Ni nani sijui. Sisi hatutizami hizo MMD zako bwana, tunatizama utendaji kazi wako. Na wala mtu asijiringie, mi bwana hapa na degree ndio nimekaa hapa. Tutizami hizo degree imezalisha nini? Hiyo degree imezalisha nini? Unaona degree mpaka leo bado tunanunua nguo kutoka China, tunapamba tunayo, tunalima hapa nchini. Hiyo degree yako imefanya nini? Master yako imefanya nini? Kwa nini usiweke kwamba tuweke viwanda vyetu hapa? Pamba tule tukabloki kwamba nguo sisi zinatutosheleza kwa pamba tulionayo au katani. Hakadha. Mpaka na mtu anajisifa, si mtu achukua. Tumefunga mkataba na Uturuki kuchukua nguo kwao. Kwa sababu na yeye anapata share. Na kuna watu wamekosa ule uzalendo. Naweza akaja mtu wewe hapa mathalan akasema nataka kujenga mimi hapa hospitali, chuo cha afya, nataka kujenga pia skuli kubwa. Umeona hiyo skuli watakaomaliza advance watasoma hapa hapa mambo ya afya, yani hapa kila kitu asema. Basi anaweza tu akatokea mjinga mmoja yeye anajiita na degree akakwamisha mradi huo. Au pia si ajabu ni msaada, akasema sawa, lakini je, niingizieni kwenye akaunti yangu kiasi M100 hivi. Yaani atiliwe akaunti yake ili atoe kibali. Sasa wewe huyo degree yake ina maana gani? Yaani ule ni mradi ambao kwanza ukitizama mbele, pakishajengwa pale, madaktari wengi wataajiriwa pale. Ni vijana wetu waliopitia udaktari. Na kama kitawekwa pia na chuo cha ualimu, vijana watasomea ualimu. Kwa hiyo walimu watapata ajira, kwa sababu walimu waliosomea fanya walimu wataenda kusomesha pale. Sasa mtu tu kakosa ule uzalendo, hana maskini na haujali, hajui kama uzalendo ni kitu gani, na vile vile ni Muislamu lakini hajui ile dini yake inasemaje kuhusu uzalendo, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika uzalendo, minal iman, miongoni mwa imani hubbul watan, kuwa na mzalendo wa kupenda nchi. Sasa wewe atakwambia niingiziwe michochote, yani utoe rushwa umpe, kwa sababu yeye ndo anakwambia kwa uwezo niliopewa. Sasa haya ndio mambo ambayo yanatutafuna mpaka leo, ukiritimba huu upo. Na kama halijatibiwa, halijangolewa shida hili la ukiritimba huu kwa baadhi ya watu wa aina hii, nchi haiwezi ikasonga mbele. Na haya ndio yanayotusokota. Aweza pengine akaja mtu hapa akamwambia mimi nataka bonde la kulima mpunga na mtavuna mpunga mara mbili kwa mwaka. Basi anaweza atakatokea mtu kwa sababu yeye mradi wa mchele ni wa kwake, akazuia vile vile, hatizami mbele. Sasa hakadha. Sasa ndugu yangu, unajua minal iman, miongoni mwa imani hubbul watan, kuwa mzalendo mtu wa nchi yake, kuipenda, kuijali. Kitokea fursa kama hizo watu wanazitafuta. Akitokea mtu akisema nataka kujenga hospitali ghorofa 30 na zitakuwa kila kitu, hamna watu kwenda nje kutibiwa, hapo hapo wenye mamlaka uwezo Wasirudi nyuma, wasitake share. Hapo hapo ni kutia saini, kuanguka tu, tujengee. Kwa sababu si watu wote wanaweza kwenda nje kutibiwa. Hapa hapa. Hakadha, huu ndio uzalendo ukisikia. Onge kiganja kimoja, pima kiganja wewe, chuma ile majani kiganja. Majani yale. Sawa eh? Sufa au athufa nusu kijiko cha chai, thaumu chembe tatu zile katikati vipande vipande au ziponde ponde, tia maji lita 2. Chemsha ibaki lita 1.5. Kunywa kikombe cha chai kidogo kutwa mara tatu kwa siku. Kwa matatizo mbalimbali, maradhi ya muda mrefu, sukari yako sio haikai sawa, sijui pressure zako hazitulii, sijui hivi hivi, hizo dawa zote zina regulate. Zitakuweka sawa biidhnillahi tabaraka wa taala, wala usikate tamaa. Sisi tunakupa dawa za tiba. Mponyeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Madaktari wanatibu, hawaponyeshi. Sawa. Namna daktari yote atakisema mimi naponyesha, hamna. Anakuambia sisi tunatibu. Tuna treatment. Warabu wasema al-ilaj. Ilaj. Lakini sasa katika dua fa idha maritu fa huwa yashfi. Lakini wala kusema wa idha maritu fa huwa yualijuni. Allah anaponya. Yashfi, yeye ndiye ananiponya mimi. Ndio wala sema Allahumma ishfi. Mtume alienda kumwombea sahaba yake mmoja alikuwa kiuma Saadi, Allahumma ishfi Saada. Allahumma ishfi Saada. Allahumma ishfi Saada. Allah anaponya moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu usikate tamaa. Tumia vitu hivi. Na ukishapigwa kisu ndo basi tena katibu mkuu naye kafa. Utakuwa na uwezo ipasavyo. Na vipimo vyake vinajulikana vya tezi dume. Ndio wengine wanajishauri kwenda kufanya kipimo. Walala pale mzee mmoja anaambiwa na ikamkuta mwanadada akitizama mjukuu wake kama hivi. Lala pale mzee, nitie kilainishi. Mzee akasema wewe mzee kamtoka, kwani kuna pididi hapa? Mzee akamwambia kwa hali hiyo sitaki bwana. Akamwambia mzee ndio tiba yako hiyo. Tuanze hiyo kwanza, ndio nachukua kilainishi ku maabara. Mzee una pididi? Mbona mnanitisha? Mzee kabidi aondoke bwana. Fahamu? Tumia never giving but never give up. Tumia vitu hivi. Nakupa vitu hivi. Hiyo ni aina ya kwanza ya maradhi ya muda mrefu, unaugua, unahangaika, sijui kisukari, mara sijui hivi, mara ukienda sijui figo ina nini, mara ukienda hivi sijui moyo wako umetanuka. Moyo uko vile vile bwana. Sema umeelemewa na mafuta. Watu wanakula sana mafuta mengi kupita mpaka. Sasa inakuwa ni hatari. Tutumie zaidi mchemsho. Na pia katika afya zetu tufunge. Tuweke tabia ya kufunga Jumatatu, Alhamis, ni afya pia. Sumu taswihu. Alafu tujipangie control ya kula. Sisi hatujiwekei control ya kula. Sisi ni watu wakati wote si wa kuchakua chakua tu. Mtume alipewa zawadi ya daktari na Muqawqis, mfalme wa Misri zama zile. Katika alipewa zawadi nyingi. Alipewa nyumbu, alipewa makeup, alipewa, lakini mtume vyote vile akavichukua. Masuria wale aliwachukua, mmoja akampa Hasani, mmoja akamchukua yeye. Ndio Maria al-Qibtiyya. Lakini mtume daktari akamrejesha. Akasemaje? Nahanu qaumun, sisi ni watu ambao la naakulu, hatuli hata najua, mpaka tuwe na njaa. Tunapokuwa na njaa tunakula. Wa idha akalna, na tunapokula la nashba'u, hatushibi sisi mpaka tumbo lijae ndende. Makula sasa sisi kama tumbo halijajaa mpaka tunakosa sehemu ya maji, mpaka pumzi. Tumkuta mtu kitumbo juu vimbavu hivyo, eti anakuambia kaikomoa biriani. Biriani umeikomoa, umekomoka wewe mwenyewe. Maradhi anayapata biriani wapata wewe. Figo zinavyofunza mafuta mpaka zikachoka. Haya anaumia nini? Biriani. Sasa biriani leo nimeikomesha, hujaikomesha, umejikomesha wewe.
Kiupande wa kiafya yako na umejimaliza. Alafu huna kawaida. Mazoezi yapo, wewe ukishakula kaza kulala na kwa ni mtihani. Kufanya oki hamna, mtu akishakula tu hapo hapo anataka lale. Sasa taratibu katika dini yetu, unapokula bwana, unataka kulala hapo hapo, unatakiwa utembee hatua 100 au swali rakaa 2 alafu ndio ulale. Sasa tutakuwa, ndio maana kila sehemu sasa hivi, kila kikona kuna dispensary ya dawa na kila kikona kuna hospitali. Ni miradi ya watu, ile ni miradi ya watu. Sasa usitegemee wale kama itatoka siku kwamba sasa tutengeneze kitengo maalum cha madawa asili ya kutibu maradhi mbalimbali. WHO haitakubali, kwa sababu WHO ina uhakika 100% kwamba mitishamba inatibu maradhi mengi, inatibu maradhi mengi, na wanajua saba soda inatibu nini, kwa sababu usione wale na ukafiri wao ni watu ambao wanaifanyia research. Nyewe Islam natokanana, yule sijui hajasoma, yule sijui hajui kitu, yule na nini, wenzenu wanafanyia research. Hichi alichotaja Muhammad vipi anakibeba kile, akichukua research. Wakifanya kazi anatoka mmoja anakuambia kabuni ya kitu fulani, kumbe mna. Hakadha. Hiyo